Mashindano ya Mapinduzi ni kama yametuweka wazi kwamba mashindano ya CHAN tunaenda kufanya nini, tunaenda kufanya nini, na natarajia kwa asilimia kubwa sana wachezaji wa Zanzibar Heroes kuwa wengi kwenye kikosi kuliko wa Tanzania Bara, lakini huenda ikawa tofauti kwa sababu
Na aina gani ya wachezaji kwenye kikosi sahihi sahihi.
Wewe unatarajia wachezaji wa Zanzibar Heroes kuwa wengi kuliko wa
kuwa wengi kuliko wa Tanzania Bara,
Wabara
Tanzania Bara.
lakini inaweza ikawa tofauti kwa sababu sasa hivi hatujawaona wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi za ndani ambao wanafanya vizuri kwa sababu ya Simba na Yanga kushiriki michuano hii ya kimataifa. Mfano ukizungumza eneo la ulinzi, ni ngumu sana kumwacha Jobo pamoja na Baka kwa daraja lao la ubora ambalo wamelionyesha.
Baka,
Kwa hiyo katika collab ambayo naitarajia katika eneo la ulinzi, kwenye eneo la ulinzi na Zimbwe.
hata kwenye fullback ni ngumu kumwacha Kapombe na Zimbwe, na pia Kibwana yuko on form.
Umeona? Kwa hiyo kuna mahala patabadilika kutokana na ubora wa wachezaji ambao wameuonyesha, ambao wanacheza katika ligi yetu ya ndani, hasa katika eneo la ulinzi.
Sure,
Lakini matarajio yangu yatabaki pale pale kwa wachezaji ambao wameperform kwa upande wa Zanzibar Heroes kuliko wale ambao walionekana upande wa Tanzania Bara.
ambao hawakutoka na goli lolote wala point
Hawakutoka na goli lolote wala hawakushinda mchezo wowote. Lakini wapo ambao naamini yani kunyakuliwa, yaani kuchukuliwa katika kikosi cha Tanzania Bara.
kwenye kile kikosi.
Wote hawakufanya vibaya. Mfano Dinado unamzungumza Lusajo Mwaikenda.
Idi Nado, Msindo, Mwaikenda
Kwa hiyo kuna baadhi watachukuliwa, lakini wengi wao watatoka Zanzibar Heroes. Ile effort ambayo wameonyesha, utayari
Utayari.
na kupambania uwanjani.
na kupambania nani bendera ya Zanzibar, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo picha ambayo mimi naiona tayari ilishakuwa wazi katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup ambayo tumetoka kuyashuhudia, tuna jana bingwa alikuwa Zanzibar Heroes.
Jibu sahihi ya maswali yetu na hisi atatujibu kocha Hemed Morocco baada ya kuita kikosi. Ndio tutarejea hapa sasa, tutakiongelea kikosi ambacho kitaitwa.
Na kwa bahati nzuri zimebakia siku chache, natarajia baada ya siku 5 hizi naweza nikakiona kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars kwa ajili ya kuingia kambini, wajiandae na CHAN.
Anaweza akaita kikosi Chani.
Yes, na ni makala ya 8 hii ya CHAN. Tuone.
Kwa CHAN imeanzishwa 2009, ya founded 2009. Kwa hiyo ni miaka 16 toka ianzishwe. Na bingwa mtetezi ni Senegal ambaye alichukua mwaka 2022, kwa sababu ni mashindano ambayo yanatofautisha miaka miwili tu.
Yeah, sure.
Sawa. Na bingwa mara nyingi katika mashindano haya ya CHAN miwili tu.
Na tofauti ya miaka kwa 16 ni 8, si ndio? Makala ya 8 na
Umeona, bingwa mtetezi wa kombe hili nimekwambia Senegal, lakini bingwa ambaye amechukua mara nyingi katika kombe hili la CHAN ni DR Congo pamoja na Morocco, amechukua mara mbili mbili.
Yeah.
Kwa hiyo bado anabaki na historia na bado wapo katika mashindano haya ya CHAN, na uzuri ni kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano haya ya CHAN kuandaliwa na mataifa matatu.
Yeah.
Baada ya toka 2009 mpaka 2025, au sababu yani wakati wanaanzisha CHAN 2009, yani kuwa pamoja na CAF, mwanzisho kwa yani mtu ambaye aliweza kuwa host alikuwa ni taifa la Ivory Coast.
Dimbani. Dimbani.